Makruh. Mithlu al-i'ta'i bishimal wal akhdh biha, mfano mtu kutoa kwa mkono wa kushoto au akapokea kwa mkono wa nini wa kushoto. Hii inakuwa ni jambo ambalo ni makruh, na kinyume chake ni sunna kutoa kwa mkono wa kulia na kupokea kwa mkono wa kulia. Hii inakuwa ni sunna. Sasa tukija katika masala, kwa mfano tukija tukasema hivi, ndevu, kuacha ndevu ni sunna. Tukisema kuacha ndevu ni sunna, tunasema ni sunna kwa maana ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii sunna ni sunna gani? Tunaitazama kwa mtazamo wa pili. Hukumu yake ni nini? Tunasema hukumu ya ndevu ni wajibu, kwa maana ni sunna ya wajibu. Sisi tumefahamiana hapo, ni sunna ya wajibu. Vipi mmestafidi wapi kuhusu wajibu? Tumestafidi katika amri ya Mtume alimsema, wa'fu liha, ziachieni ndevu. Kwa maana hii ni amri. Wal amru inda al-usuliyin yaqtadi madha? Yaqtadi al-wujub. Amri kwa watu wa usul al-fiqh inakuwa inapelekea na inafidisha wajibu kwamba ni lazima ufanye, ni lazima ufanye, haifai kuchomoka katika hilo. Na hii inakukutiza zaidi Mtume aliposema wa khalifu al-majus, wa khalifu wanaoabudu moto, wa khalifu wale, nenda kinyume na wale ambao wanaabudu moto, wale majusi. Sisi tumefahamiana hapo. Hapo ndio tunastafidi kwamba kwa hiyo hii ni sunna. Sasa hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni wajibu. Masala ya isbal thiyab, kuvaa nguo ndefu. Mtu anakuambia kwamba uvae nguo isivuke ugoko, isivuke nani, isivuke kongo mbili. Ala ni nini? Hii ni sunna. Kama sunna si nini? Hapana, sunna hapa hukumu yake hii ni wajibu. Hukumu yake ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema ma asfala min al-ka'bayn min al-izara fa fi madha fa fi an-nar, ile inayozidi katika nguo basi motoni, kwa maana mtu ataadhibiwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunapata kwamba hapa sasa ni wajibu, ni sunna, kwa sababu ni katika utaratibu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukumu yake inakuwa ni nini? Inakuwa ni wajibu, na kufanya inakuwa ni haramu. Sasa masiku ya nyuma mtu anaweza kaziona hizi hadithi hizi ikamwambia kwamba hiki ni sunna, kuweka ndevu ni sunna, akakataa, akatoa maneno ambayo sio, akatoa maneno ambayo hayafai, akasema labda ndevu ni uchafu, akasema kwamba itakuwaje si ndevu hiyo sunna wakati hata mbuzi ana ndevu, yani maneno kama hayo, yani kwa mfano mathalan akasema maneno ambayo hayafai. Au vipi kuhusu kuvaa nguo fupi, kwamba nguo isivuke kongo mbili, unaona? Akasema hakuna bwana, akatoa maneno ambayo hayafai, akasema labda ni njiwa, unavuka maji, unaruka moto, maneno kama hayo. Lakini malasabu shadidi, akaja msanii raiti, akaja msanii kwa mfano Michael Jackson, akamwangalia akaona kwamba hajavaa nguo ndefu, ukakuta na yeye kaikata, amekataa sunna ilipoegemezwa kwa Mtume, amekataa. Alipomuona msanii ambaye inawezekana sio Muislamu, akampata msanii. Alipoangalia ikaja nukta fulani au zama fulani, wakawa hao wasanii wanaacha ndevu, wakakuta naye kazi yake. Ndipo na si unajua ndio nani sasa hivi ndio fashion ya sasa hivi watu wanaacha nani. Basi utamkuta mtu kaacha, lakini si kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa kuwafuata hawa wengine. Sisi tumefahamiana mashaikh wangu. Kwa hiyo mtu anatakiwa auandae moyo wake, aupe wadhifa moyo, kwamba jambo lolote lile la sunna nikilijua lazima nilifanyie kazi. Jambo lolote lile alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima nitalifanyia kazi kama vile walivyolifahamu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea. Kisha anasema Sheikh Abdul Salam As-Suhaimi hafidhahullah ta'ala.